Ukitaka kutengeneza moyo wako usikubali kupokea maneno. Hapa hakuna mtu ambaye hajawahi kuchefuliwa, hajawahi kuudhiwa, hajawahi kusikia maneno yakaupasua moyo wake. Unamkuta mtu hana raha, hayuko katika mudi. Kwa nini? Kwa sababu katoa masikio yake mawili, kakubali kupokea maneno. Sheikh Almasi Jafar, Sheikh Othman Michael akikuambia kuna maneno makubwa kayasema Sheikh Omar Muia juu yako, usalama wako mwambie, au usiniambie mimi sijasikia. Hakuna faida, utaumia. Sabaka man balaghaka sabba, maneno makubwa hayo. Imetosha amekutukana anayekuletea matukano. Na mara nyingi hata asimtaji alokutukana. Unasemwa bwana Sheikh Omar, wewe unasemwa vibaya na nani, tuyache tu, lakini si ndio hivi na ikasemwa hivi ikasemwa hivi, nani sasa? Tuyache chini ya kapeti. Kasha kushughulisha huyu. Miongoni mwa mambo ambayo nahisi nimefanikiwa kwayo, halaiki ilionizunguka, basi simruhusu hata mtu mmoja kuniletea maneno. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia sahaba, msiniletee maneno maneno ili nife angalau sina kinyongo. Lakini sahaba fulani kafanya hivi na yule kakuambia hivi, tachukia watu bure. Na maneno yanashughulisha. Na hii yote ni kazi ya kiungo ulimi. Sasa nataka kusema hivi, ulimi huu usikilizeni, nikupeni nasaha nao leo na ekania ya kujenga kwa ulimi. Kuna pointi kama 20 tu nzitaje za ulimi, lakini nimetaka nikupeni taarifu kwamba ulimi una sehemu kubwa sana katika maisha yetu. Alafu ulimi Sheikh Almasi ni kinyama kidogo kilaini, lakini wallahi kinavunja moyo. Ulimi hauna mfupa, una uwezo wa kuvunja ndoa madhubuti iliyojengwa miaka 20. Si ndio hivyo jamani? Ulimi tu. Ulimi ni hatari sana. Ulimi. Sasa kuna baadhi ya mambo ili tufanikiwe sisi ni kuachana nayo. Kuna baadhi ya marafiki ukifungamana nao, shekhe, utaharibikiwa maisha yote. Hata Muislamu itakiwa ajichagulie marafiki. Kuna marafiki kama 20 hivi. Rafiki nambari 1, rafiki nambari 1, ukiwa naye rafiki huyo, wewe utakuwa mtu wa madeni. Kuna baadhi ya marafiki waepuke. Ad-dinu lmar'i li sahibihi, dini ya mtu ipo kwa jamaa yake. Mke dini ipo kwa mume wake. Na wewe mwenyewe angalia rafiki yako ni nani, ni yupi, ukoje. Ad-dinu lmar'i li sahibihi, dini ya mtu ipo kwa jamaa yake. Kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao, wallahi wewe utakuwa mtu wa madeni, wa kuriski. Ukikaa nao katika kikao, hamna maisha ya kujadili, mnajadili mikopo tu. Kule benki fulani ile ya Kiislamu inakopesha shekhe, kule wanakopesha lakini na riba. Sasa utafanyaje? Wewe fanya ile riba yao usitumie. Haya maisha, ukipata mkopo utaendelea, alokuambia nani? Unaongeza tatizo juu ya tatizo. Tumesema tusikope.
Madeni yanalaza macho. Na sasa hivi kila unayemgusa shekhe na madeni nadaiwa, na alichokifanya cha maana hajanunua gari, hata baskeli hajanunua, lakini madeni yamemjaa. Na mara nyingine hata mke hana, lakini ana msururu wa madeni. Si maisha. Shahidi hakuna kitakachomkwamisha kuingia peponi ila deni. Sasa wewe amali ya ushuhuda hujafikia, afu umejaza mlima wa madeni, ili iweje? Madeni yanaleta pressure, yanaleta sukari, yanaleta msongo wa mawazo. Na protocol ya deni ilivyo, deni ni mambo ya ghaibu. Yaani mtu akikudai akili yake anasema wewe unacho hutaki kumpa. Kwa hiyo hakusubiri, hana subira. Na saa nyingine namwambia akikukeshi, akikughashi ndo utatoa. Mwisho mnaondosheana mapenzi. Ukimuona tu Sheikh Uthmani, Sheikh Uthmani yule, Sheikh Uthmani yule milioni 10 ashindwe kunipa nikafanya haya. Tena huna hata tatizo. Sheikh, hebu fanya maarifa. Sheikh, fanya maarifa. Yaani Sheikh, ukinipa milioni 10 nitapiga hatua kaka. Nyumbani kuna watoto wako kule. Mke atafurahi, shemeji yako. Wewe nipe milioni 10. Umeongea na Mungu kwamba sasa wewe ukipata milioni 10 unatajirika. Wewe hujui utajiri anatoa Allah, acha tamaa. Basi kama hujakadiriwa mpaka inaisha upati. Kwanza ndo unaanza kuishika milioni 10. Kwa hiyo ukiipata tu shetani anakushaulisha kama ni muamala. Cha mwanzo unaenda kununua sofa afu unakaa unatuna, naona kama nimetoka vile. Siku hiyo chips mayai, chips mbuzi, pili biriani, kiatu kikali. Watu watajuaje umpata milioni 10? Inaisha hivyo. Tusijidhiki, tukipata tuwe tunakula, mke wangu, tubadilishe badilishe. Umekopa hujapata bado. Mwisho wa siku zimebakia milioni 4. Unafanya biashara gani? Milioni 6 umekula. Tumbo lina shukurani, kasema nani? Kwa hiyo ukikaa na marafiki wao hesabu zao mikopo mikopo, ilo kundi hama haraka sana, watakurudisha nyuma. Hamna future hapo. Sheikh Omar, nakusubirisha ili umma ujae kidogo.
Inshallah kaka.
Kundi la pili au marafiki wa pili ni marafiki ambao ukiwa nao we utakuwa mtu wa mizinga kila siku. Marafiki wabaya hawa. We kila siku utakuwa mtu bwana, nitoe na buku, nitoe buku mbili, nitoe mwanangu matonya. Yani unakuta kazi yako kuomba tu. Kila ofisi unaijua ya matajiri mjini, kienda pale atanipa, kienda pale. Kwa hiyo inshallah zinakuwa nyingi kabisa. Tusaidie, tuko huko, vijana wako. We mtu mzima kabisa, mimi kijana wako kutoka wapi?
Basi.
Mtu ana nguvu zake, ana afya yake, lakini ile kuomba ishamkaa rohoni. Kwa hiyo ili nalo la kuomba kihakika halifai. Heshima ya muumini ni kukinai vya watu. Usiombe Muislamu, na wala usiibe, lakini usiombe. Hasa ukiwa kijana mwenye nguvu, kwa nini uombe? Mambo ni kushindana tu, ni kupigana na maisha mpaka yatakapokubali. Lakini isiwe wewe maisha yote ni kuomba. Ukiomba utakuja kudhalilika, na hakuna mtoaji. Yani mtu yoyote akamwambia shekhe, mimi na wewe, yani wewe ukipata shida tu nifuate, muongo huyo. Mtoaji asemi hivyo, mtoaji anakupa tu. Kwa hiyo usiombe kabisa. Kwa hiyo kuna kundi ukiwa nalo utakuwa mtu wa omba omba. Kundi la tatu ni kundi ambalo au ni marafiki ambao ukionekana nao utaonekana umerukwa na akili, japo una akili timamu. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa wewe majamaa zako mibangi, mateja, Wale wanywa viduku, huyo ndo rafiki yako. Unakuwaje na watu kama wale? Basi kuna baadhi ya watu ukijinasibisha nao utaonekana huna heshima. Tumefahamu vizuri eh? Japo una heshima zako. Tumefahamiana vizuri? Aha. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ukiwa nao utaonekana umerukwa na akili. Tumeshafahamiana? Hili kundi nambari 3. Kuna kundi nambari 4. Ukiwa nalo kundi hili utakufa maskini. Utakufa maskini mpaka unaingia kaburini. Unajua ushauri ni amana na umaskini ni mbaya, hasa ukiongezeka na ufukara. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alikuwa anapambana na hali hizo na akiomba dua Mungu amwepushie. Ni kundi ambalo halikushauri kujishughulisha. Ni kundi ambalo hesabu zao matanuzi. Ni kundi la matukio. Vijana wengi hata kazi zao ni bendera ifuatayo upepo. Ni watu hawana target. Kasikia kuna gari limezama huko, twende watu kasukume huko, hata hajaambiwa atapewa ngapi, twende. Eh bwana, leo umeenda kuiona show, unaona sijui kuna nini, yani shughuli haimuhusu, haikosi. Kwa kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao hawana future, utakufa maskini. Hao wangapi hao? Wanne, sio? Watano eh? Haya, wa sita, kuna rafiki ambaye ukiwa naye utarudisha namba mapema kwa Allah. Utakufa mapema. Utakufa mapema. So kila mmoja ana usajili wake. Miaka 60 utaishi miaka 10. Lakini pia rafiki nambari 7, kuna marafiki ambao ukikaa nao utatoka nyumbani kwenu utakwenda jela. Matapeli na wamejaa. Lakini pia kuna marafiki ambao ukiwa nao utapoteza mwelekeo mzima wa maisha yako. Yaani mfumo wa maisha yako utabadilika na kusudio la Mungu litapotea kwako. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Allah amekuleta uabudu, lakini utabadilisha system nzima ya maisha yako. Utakuwa mtumwa wa dunia, utakuwa kibaraka wa shetani. Mwisho wa mchezo ndo mteja alokubuhu anauliwa na madawa, asubiri kufa. Mwisho wa mchezo ndo muashirati alokubuhu. Mwisho wa mchezo ndo mbaya katika wabaya wa dunia. Utapoteza kusudio la Mungu, na haya yote ni magrupu tu. Lakini ukiacha hivyo, kuna rafiki ambaye ukiwa naye wallahi utajutia maisha yako yote. Majuto ni mjukuu. Kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao ustadhi, yani utajuta mpaka unaingia kaburini, kwa sababu kuna makosa huwezi kusahihisha. Kuna makosa huwezi kurekebisha. Yako makosa unaweza ukachange ukaanza ukurasa mpya. Lakini Mungu atusame baadhi ya asatidh, maustadh na awamu na watu wa kawaida, aibu. Sasa hivi washakuwa maustadhi, washakuwa vizuri na vilemba, lakini yala la asafi wana kilema, wana watoto wa zinaa. Si mshafahamu hapo? Umeona kama huyo hapa Othman Michael na mtoto wa mazoezi wapi na wapi. Akiingia kama hapa utaka kuzugazuga Shalmasi vipi zatokea, ili usiulizwe ni nani yule. Magrupu.
Ulikuwa msela kidogo ukaingia kwa dini. Hifadhi kizazi, hifadhi kizazi, usithubutu kupata hali hiyo. Na haya yote ni mapoti. Umeona wale mwana yule ni mtoto wangu wa mazoezi yule, ufunika kombe mwanaharamu apite, usiongee sana. Bwana ulizaa mapema. Mamake yuko wapi? Tutaongea mambo mengi. Kuna watu mashehe wakubwa, lakini kuna vitu vinanyima raha, wana watoto wa mazoezi wa nje ya ndoa. Na miongoni mwa ishara za kiyama ni watoto wa nje ya ndoa kukifiri. Na kila mmoja, kuna watu washaomba watoto wa watu wafe na hawafi, na wanafanana na wewe hatari. Tumefahamiana vizuri eh? Makundi Sheikh Haidar, unacheka yanauma.
Hakika.
Wewe Sheikh unanguruma kwenye mimbari, tena si mmoja si wawili. Dhambi ya zinaa ukiifanya ni stara Mungu akuhifadhi, lakini imefichuka moja kwa moja. Da, tena kafanana naye hatari. Utamfichia wapi? Na wanawake hivyo hivyo, vibinti vidogo vimeakanyaga, vibinti vidogo katafuta tafuta mashoga, kazalishwa nje, na bahati mbaya alomzalisha kaikataa mimba sasa. Kwa hiyo ataitwa mama mwenye baba wawili, kwa sababu yule hawezi kukata mawasiliano naye kwa huduma za mtoto na kadhalika. Na kwenye ndoa inakuwa changamoto, baba hataki mtoto wa mtu, tafute babake amlee. Na kifupi, hata huyu baba awe na wivu kwamba sitaki mawasiliano na mtalaka wako, nitamlea mimi, kuna vitu lazima mtashare tu. Haya, mtoto hatakiwa damu ya babake. Umeona, haitakiwa damu ya baba yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya mabinti wameharibiwa usichana wao, lakini baada ya kuharibiwa usichana wao vivyo hivyo wamepewa mimba, sasa jeuri imekwisha. Kwa hiyo kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao, wallahi utajutia umri wako wote. Sasa wewe umeangalia rafiki yako ni nani? Yaani kila aloingia mkenge, da, nisingeshikamana na fulani bwana, nimeharibika. Na wewe unaambiwa usishikamane na wale, husikii. Umeona umeharibikiwa sasa, umeona umepoteza mwelekeo. Tabia nzuri ni saga yako, na tabia nzuri inauza, na tabia nzuri ina gharama kubwa, na tabia nzuri lazima itunzwe. Tabia nzuri ni kama chai. Chai ili iendelee kuwa ya moto ihifadhiwe ndani ya thermos, ikiwa nje itapoa. Tabia yako wewe, maadui ni wengi wa kuja kuichukua tabia, na tabia ndo Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ithnain la yashtamai khaslataini la yashtamiani fil mu'min au fi mu'min, mambo mawili hayakusanyiki kwa muumini, albukhl wa suul khulq. Muumini hawezi kuwa bakhili chuma, umeelewa vizuri, na tabia mbaya ndani yake, na tabia mbaya ndani yake. Na imetajwa sana ikhlaqi, akhlaq. Wanawachuoni walivyoichakachua akhlaki wakasema tabia nzuri ni mambo matatu. Hebu tujiulizeni, haya mambo matatu unayo? Yaani ukisikia akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqa, ukamilifu wa muumini imani yake au mwenye imani kamili si nusu, ni yule aliyokuwa na tabia nzuri. Tabia nzuri si kuswali peke yake, si kufunga peke yake, si kuadhini peke yake. Tabia nzuri ni mambo matatu. Hebu tuangalie, mi Michael na mangapi na we ndugu yangu una mangapi? Au hamna kabisa? Jambo la mwanzo la akhlaki njema, kaful adha, Hauna tabia ya kuwadhuru wengine, hakuna aliodhurika kupitia wewe. Sasa wewe hapo ulipo, mdomo wako kila siku matusi, fitina, uchonganishi, umbea, wewe huna tabia nzuri. Mkono wako kila siku kuumiza, huna tabia nzuri. Jambo la pili, ili uwe na tabia nzuri, pia uwe mwepesi kutoa chako kusaidia wengine, lakini pia bashasha na watu. Mambo yako yote ni yuhmad, yanahimidiwa mambo yako. Una bashasha na watu, hudhuriani na watu. Basi ukiwa katika hali hii, wewe una akhlaki iliyokuwa njema kama akhlaki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisalimika na watu kuanzia ulimi wake, lakini pia alisalimika na watu kupitia vivyo hivyo mkono wake. La mwisho sasa, haya mambo yote ni uadui, na haya mambo yote ya marafiki ni wabaya. Ukiwa na rafiki kama hao, wapige chini wote ili usalimike. Wapige chini wote ili upate kusalimika.